Mi nataka kujua malengo lakini pia dhamira kubwa ya kituo. Ni miongoni mwa kituo ambacho kimekuwa kikifanya vyema katika mkoa wa Singida kwa hizi siku za karibuni. Labda malengo yake ni nini, lakini pia tunataka kujua kwa sababu tayari vijana mnao, lakini pia kile ambacho mmekuwa mkiwafundisha, sisi tukiwa kama watazamaji tunakiona katika viwanja ambavyo mmekuwa mkicheza. Je, malengo yenu ni nini sasa baada ya hapa?
Nashukuru kwa swali zuri. Kusudi kubwa katika kituo chetu cha Singida Football Center ni kutengeneza uwanja mpana wa vijana kuonekana. Maana changamoto kubwa ya wachezaji ambao tunaiona sisi wadogo hata wakubwa ni kuonekana wakiwa wanacheza. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwinda mashindano kila mahali. Kwa mfano kusudi nalo la kucheza ligi ya wilaya, tumeshachukua fomu na tunaamini Mwenyezi Mungu akitujalia tuta advance kwenda ligi ya mkoa, kwa maana ligi daraja la tatu. Tuna makusudi ya kucheza ligi ya Standard, tumeshachukua fomu ambayo tunaamini ni platform vijana watacheza. Tunategemea tena kushiriki mashindano ya Future kule Arusha, na kama kutakuwa na mashindano ya Fountain Gate hapo Dodoma pia tutashiriki. Lengo ni nini? Tunaamini kwamba wachezaji wakicheza mashindano mengi wakaonekana, ndio unaweza kuwafungulia dunia kama watu wanavyosema. Lakini tukiwa na kituo ambacho tumejifungia, hata tukiwa train vipi, kama washiriki mashindano watu hawawezi kuwaona na wakawakubali kwamba wanaweza kupiga hatua kwenda mbele.
Hivi karibuni timu nyingi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili zimekuwa zikitoa fursa za try match. Je, nyie mpango wenu ni upi ama ni juhudi zipi ambazo mmezifanya kuwapeleka vijana ili kuweza kuonekana?
Lazima tukiri sisi kama kituo kichanga, kiukweli katika hizi chances zilizotokea hatujafanikiwa kupeleka kijana hata mmoja, lakini tunao mpango kwanza wa sisi wenyewe kutengeneza trial sisi wenyewe, lakini pili tumekuwa na utaratibu wa kusoti wachezaji wetu. Hata sasa hivi ukiniambia nani na nani unaweza ukamsogeza mbele, tunao, ili tuangalie vile zile trials ambazo zitakuwa ndani ya uwezo wetu za karibu, Dodoma hapa hapa Singida, hapo Tabora, hapo Arusha, sehemu ambazo tunaweza tukazimudu, kwa maana hizi gharama mara nyingi kwa uchache sana anabeba mzazi, lakini asilimia kubwa wewe ni mtu wa mpira unafahamu zinaturudia sana sisi ambao tunaanzisha mambo haya. Kwa hiyo tunaamini trials za karibu tutakuwa na nafasi ya kupeleka vijana angalau wawili au watatu.
Wito wako ni nini sasa kwa wadau, tukiamini inaweza kuwa ni moja kati ya kutimiza malengo ya serikali ya Tanzania kuwa michezo ni ajira?
Jambo la kwanza, changamoto tunayoipitia ni swala la udhamini. Na udhamini saa nyingine watu wanaweza wakachukua kwa dhana pana. Hapa hatuzungumzii kupata sasa labda mishahara ya wachezaji, hatuzungumzii sijui mishahara ya walimu. Kesi kubwa ipo kwenye vifaa. Sisi tunaamini tukiwa na vifaa vya kutosha, watu wakitudhamini vifaa, tukawa na training kits za kutosha, tuna uhakika kwamba hawa vijana wataonekana. Hicho cha pili kinapokuja cha masuala ya fedha na nini kitakuja baadaye, lakini tupate uwanja mpana, tupate vifaa, waweze kutrainiwa vizuri, wapate mechi nyingi za kutosha, naamini tutafikia lengo.
Asante.